Haki yao na serikali ihakikishe ya kwamba they are very safe. Hiyo lazima afanye maandamano. Na vile vile tena tunatoa onyo kwa Sakaja. Sakaja, tukisikia tena mtu ametembea na rungu hii town, Sakaja tunakuendea wewe mwenyewe. Let us be very clear. Hapa tunataka tuelewane. Hapa tunataka tuelewa vile demokrasia kwa katiba inasema niko na haki ya kuunga mrengo wote. Vile vile pia demokrasia imekupatia, katiba imekupatia haki ya kuunga mrengo wote. That's why mimi nina support Ruto, wewe una support mwenye unataka. Tunaenda na katiba. Ndio ninaomba tuheshimiane hivyo. Hapo tuko soba vizuri, sawa? Tunaenda vizuri? Sawa sawa. Utaniambia venye ninaongea, wewe utakuja useme yako. Tukiendelea hivyo, ya Sakaja ni sawa, sema very clear. Sakaja tukiona rungu yote hii town, Sakaja tunakukujia kwako, watu waanze kutafuta Sakaja anaishi wapi. Hiyo si tafadhali. Na vile vile tunahakikisha kwamba polisi haiui hata mtu mmoja. Vile vile pia tupatie Ruto haki yake kikatiba. Tushikizane hapa. Vile vile Ruto tumpatie haki yake kikatiba. Tuelewane. Tukue soba sasa. Hapa ni katiba. Hapa ni katiba inafanya kazi. Katiba inasema once you are elected in by a popular vote, na ukakuwa sworn in, ukakuwa president, miaka ni ngapi? Ukuwe mzuri, usikuwe mzuri, kuna procedure za kutoa president kama amefaili nchi. One, impeachment. Kama impeachment imekataa, unamngoja miaka ngapi? Hakuna pahali nchi imesema ati ukienda guerrilla war inabadilika na kuwa treason. Ukienda kumpindua inabadilika na kuwa nini? Treason. Hiyo kwa nini? Kwa katiba ambayo inaruli mimi na wewe. Hapo tumekubaliana. That's why hapo ndio sasa watu hawataki kusikia ukweli. Lakini tunaenda hapo. Tumesema vizuri kwamba kesho hakuna kuua mtoto yoyote, na kesho tunaenda paka parliament, ndio stop over. Tukifika State House pale stop over, tuweke maua, tumalize, tukuwe na agenda yetu. Unasikia? Tumalize, tukuwe na agenda ya kila maandamano inakuanga na agenda yake, sivyo? Tumesikizana? Tumesikizana? Kila maandamano inakuanga na agenda zake, na hizo agenda zimekuanga zinaandikwa in the form of petition. Na once uko na petition na malalamishi kwa katiba, kuna kitu kinaitwa the judiciary. Sasa hapo from parliament ndio mtapeleka petition yenu either to the National Assembly, to the speaker ama the judiciary. Hapo tumeelewana? From there sasa ndio mnaambia the authority, the police service, which is not the police service, it's the police force, kwamba sasa sisi tumemaliza maandamano yetu, sasa sisi tunarudi nyumbani. Hapo sasa biashara ya maandamano ya kesho itakuwa imeisha. Lakini tukienda kando na framework, wacha niwapatie example. Wakati Kibaki alikuwa president, aliapishwa under the old constitution. Wakati tuliingia 2010, ikabidi tena aapishwe mara mbili, sasa kuheshimu katiba yenye imecheck in 2010. Saliapishwa. Lakini Kibaki akakuja akaona hii katiba tena it is a threat to the national security. Ilikuwa threat kivipi? Ulijikuta kwamba pale administration imetolewa, County Commission ilikuwa imetolewa ambao ni DC, PC, chief zimetolewa zote. Kibaki alisema sasa because it is a threat to national security. Now once national security is a threat, the president is in danger. Alienda akaenforce county commissioner, Kenya mzima, akaweka machief, akaweka kila kitu na haikuwa kwa katiba. Kwa nini? Kujiprotect. Uhuru Muigai Kenyatta 2017, wakati Raila alikuwa airport, watu wakaenda kumchukua wamleta hapa Uhuru Park amake speech, lakini venye watu wa NASA walikuwa na behave na ile majivuno na kelele kwamba baada ya kutoka pale tunaenda State House, Uhuru aliona it is now a threat to national security, na akaona once it is a threat to national security, cha kufanya ni nini? Lazima ni disperse. Alidisperse ama hakudisperse? Because alijua sasa hapo is a threat kwa kiti yenye amepigania kukampeni Kenya mzima. Now let me tell you, kesho if you misbehave outside the framework, the government of Kenya under William Samoei Ruto will disperse because it will be a threat to the national security. Na mnajua hapa naona sasa it will be undermining him. Thank you for today.
Asante sana. Mimi nahuzunika sana, maana Wakenya nyinyi mmebebewa akili to an extent that government wana kill our fellow youth ndio wa divert your attention ya finance bill. Angalia leo hata hamkumbuki finance bill ni nini na ishapita. Wakenya nyinyi mmelala wenyewe. I'm telling you for yani bure bila yani msinilipe. Huyo Ojwang kifo yake na hii kifo ya huyu kijana ambayo alikuwa anauza mask, si eti hizo vifo ni vifo za bahati mbaya. Wenyewe mnaangalia Ojwang alitolewa kwao nyumbani Homa Bay, akakuja akauawa hapa Nairobi. Ule kijana mliangalia vizuri, officer alimshoot kwa kichwa intentionally. Intentionally ndio wa trigger emotion yenu wa Kenya. Ati ndio msahau mambo ya finance bill 4 point something trillion ambayo zinapita, ambayo these politicians they cannot account. Ndio saizi inapita na nyinyi mko hapa mkisema justice, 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 ati sijui mnaenda State House na mkifail kesho. I'm just asking my fellow Gen Zs honest question. What about tomorrow ikifail? Because I know Willis, don't incite these sufferers here ambaye hawana hata ngodha, wako na nguo moja, nao ndio watakuwa frontline because these people wanatumia madawa hawajielewi. I'm telling me, nimekuwa kwa hizi maandamano na najua, na mimi nikiona vijana hata huyo mwenye wa street siwezi taka uawe because ni mwanadamu. So let us not danganya watoto wetu eti kuwaambia sijui tunaenda State House. Mimi nimesikia Eugene Wamalwa, mimi naongea yangu, utakuja kuongea yako. Mimi nimesikia Eugene Wamalwa akisema wana march kwenda State House. Bwana nyinyi sasa Gen Z sisi ndio tunasema tunajua sheria. Sheria ya hii nchi. Najua wengi wanataka kwenda kuona renovation ya 2 billion. Wanataka kwenda kuangalia room ya Charlene ya more than 300 million. Kwa sababu hii 2 billion hiyo ni pesa mingi na Wakenya wamekasirika. Mr. President, Wakenya wanataka kuja kuona renovation ya State House. Lakini mi naomba hao Wakenya tafadhali, tafadhali msielekee State House. Kama ni parliament, tuende na maua, tuzunguke parliament ikuwe peaceful. Tuweke maua chini maana ndugu yetu waliuawa pale. Tukue honest. Mwache kudanganya hapa vijana wakiuawa kesho tena ati justice. My friend, kesho mtu yeyote atakuwa anaenda State House. Mimi na support na oppose hii government. Nasema one term. Lakini mtu yeyote ataonekana Valley Road akielekea huko, ukikufa mbele ya Mungu, siwezi sema justice for that guy. I'm telling you for a fact. Bunge power. Bunge power. I don't want your information. Nikimaliza, as I wind up, unajua,
Point of information. Your point of information. In 30 seconds, your point of information, sir. Your point of information, sir. We are wasting time.
Nataka kuuliza ndugu yangu.
Yeah.
Yeye anatuambia unajua Gen Z si mtu
Are you informing me or asking me questions?
Najua hapa hakuna mtu amelazimishwa. Ni kila mtu ana uamuzi wake.
Wacha kutetemeka, wacha kutetemeka, ongea.
Sasa usikuja hapa kwenye insult. Usikuja hapa kwenye insult, kila mtu aamue. Wewe kama uendi usiende. Kila mtu ana uamuzi wake.
Sawa, sawa.
Thank you, thank you.
Usikuja hapa.
Thank you very much. Mimi sija incite mtu yeyote. Mimi niliwaambia mimi ni truthful man. Mimi ni mtu mimi nawaambia akili yangu, sikuji hapa ati kuongea akili ya activist. Our activists muwachunguze sana. Huenda wamelipwa waongelee mambo ya justice ndio msahau mambo ya finance bill. Kesho before uende State House, engage your brain. Engage your brain again and again. Mimi nawaambia hivi nikimaliza, Mr. Speaker sir. Unajua hii Kenya tumeishi kwa nchi ambayo activists wanabebea watu akili. Eti mnangoja kesho mwelekeo, ati kama mnaenda State House. My friend, mimi nawaambia tuandamane 2027 mpaka kwa ballot box tutoe Ruto. Nawaomba sana wa Kenya. Kama ni Ruto hata mimi niko na hasira naye, lakini 2027 tuandamane sisi wote mpaka kwa ballot box tumtoe na njia ya sheria. Thank you very much, Mr. Speaker.
Thank you very much. Yeah, Willy.